Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa onyo kwa nchi za Magharibi akisema zinapaswa kusikia maonyo yaliyotoa hapo awali. Putin anasema anatumai Magharibi wamesikia maonyo yake dhidi ya mashambulio makali nchini Urusi, hasa kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu katika kufanya mashambulizi dhidi yake. Rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema wakati huu anazionya nchi za Magharibi juu ya kile ambacho inaelezwa kwamba huenda zingeiruhusu nchi ya Ukraine kurusha makombora yake ya masafa marefu, makombora ambayo yametoka katika mataifa hayo ya nchi za Magharibi. Anasema, natumai wakati huu nchi za Magharibi zimenisikia. Natumai zimeelewa kile ambacho nimekieleza. Natumai hawataweza kuiruhusu Ukraine juu ya kutuma mashambulizi ya masafa marefu kwa kutumia makombora yaliyotoka katika mataifa hayo. Hapo awali Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alielekea katika mataifa ya Magharibi, hasa Marekani na mataifa mengine katika ukanda wa Magharibi mwa Ulaya, akiomba kutumia makombora ya Storm Shadow na ATACMS katika kujitetea na akiamini ni njia sahihi ya kuweza kumaliza vita huko Ukraine. Lakini wakati huo huo amekosa, na nchi za Magharibi ni kama vile hazikutaka atumie makombora hayo. Marekani na Uingereza ambazo ndizo zilizotoa makombora hayo bado hazijatoa jibu la moja kwa moja mpaka wakati huu, lakini wachambuzi wa mambo ni kama vile wanaeleza kwamba hili limeshindikana kwa upande wa Ukraine. Ukraine haiwezi kujitegemea kutumia silaha za masafa marefu. Hii inaweza tu kufanywa na wataalamu kutoka katika nchi za NATO. Ndio maana suala si la kutoa idhini kwa Kiev kutumia silaha hizo dhidi ya Urusi, alisema Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Anasema sio suala la ikiwa mtu anaruhusiwa kutumia silaha hii dhidi ya Urusi. Tayari nimezungumza juu ya hili katika taarifa yangu ya kwanza. Vikosi vya Ukraine haviwezi kutumia silaha hii kwa kujitegemea, Putin alisema katika mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari huko nchini Urusi. Rais Putin pia amesisitiza kuwa wataalamu wa NATO pekee ndio wanaweza kufanya kazi hiyo, kwani inahitaji ujasusi wa anga ambao Ukraine inakosa, pamoja na wataalamu ambao wanatumia data kutoka kwa ujasusi huu kutoa misheni ya ndege na kufanya ujanja mwingi mwingine, anasema Rais wa Urusi Vladimir Putin, akisema kwamba bila shaka ikiwa Ukraine itarusha makombora ya ATACMS na Storm Shadow, moja kwa moja ataihusisha NATO, ndio itakayokuwa imehusika katika urushaji huo, ama wanachama wake kuwa ndio wamehusika. Na hivyo jambo ambalo alieleza ni kwamba atatumia mipango mingine ya kuweza kuiadhibu mataifa ambayo yatahusika katika kushirikiana na Ukraine katika kufanya mashambulizi ya kutumia makombora ya masafa marefu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Bwana Vladimir Putin. Anaendelea kutoa maonyo kwa mataifa ya Magharibi, lakini kumbukwe kwamba mataifa hayo ni kama vile amemuacha Volodymyr Zelensky, na hata Zelensky mwenyewe anasema kwamba mataifa ya Magharibi bado yamekuwa na uoga kwa Bwana Vladimir Putin, na hasa alitaja Ujerumani kwamba ni moja kati ya mataifa ambayo yanaiogopa sana Urusi, na ndio maana wamemkataza kujiunga na NATO, lakini pia wanamkataza kurusha makombora ya masafa marefu ya ATACMS na Storm Shadow. Na pia Marekani na pia Ujerumani ilikataa moja kwa moja kutuma makombora yake ya Taurus kutoka nchini Ujerumani kwenda nchini Ukraine kwa ajili ya kurushwa moja kwa moja hadi nchini Urusi. Mtazamaji wa The World News, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia unaweza ukasubscribe channel hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.